Kanuni zinakataza Tanzania visiwani, zinaruhusu Tanzania bara.
Visiwani, yes. Tanzania bara.
Na sasa hivi tunaona ugumu wa haikatazi wala hairuhusu kwa sababu tunataka kuiweka siasa kwenye jambo ambalo liko wazi kabisa. Simba inaonekana wameomba na taarifa zinathibitisha wameomba Zanzibar. Sawa?
Japo hawajasema.
Eh, hawajasema.
Hawajasema. Si
They have mamlaka pia kama Tanzania Football Federation wako na hiyo mamlaka, wanaweza
Kuhamisha.
Ndio maana Maestro, iko hivi.
Yes, kwa sababu wanayo mamlaka.
Sisi tumeweka viongozi pale kwenye mamlaka. Lakini kwa kuogopa kwamba viongozi ni binadamu wanaweza wakamisuse powers walizokuwa nazo, tukatengeneza miongozo ya kuwaendesha
Katiba iko pale.
Ambayo watakuwa ifuatwe.
kwenye kufanya maamuzi yao. Katika miongozo hiyo kuna katiba, lakini kwenye miongozo hiyo kuna kanuni.
Ndio. Kuna kanuni.
Sawa.
Tumtafute hapo kwa mara nyingine tena Karim Boimanda aweze kutuambia bwana.
Karim Boimanda, eh? Sawa, kuhusiana na hili ambalo tulikuwa tunalizungumza la uwanja upi ambao utatumika katika mechi za Simba.
Ya, klabu zote ambazo zilikuwa zinatumia viwanja vya Uhuru na Benjamin Mkapa zilishawasilisha maombi yao kwa maana ya kutaja viwanja watakavyovitumia wanavyoomba kuvitumia kwa michezo ya ligi kumalizia msimu wa 2023 2024, including hiyo Simba Sports Club. Lakini bodi ya ligi na TFF zina mamlaka kikanuni kujadili maombi na kuyatolea maamuzi. Klabu zingine ambazo tayari unaona viwanja vyao vimeshaainishwa kwenye ratiba ya ligi ni zile ambazo maombi yao yamesha pita na zimekuwa approved hivyo viwanja. Lakini kwa Simba Sports Club bado kuna jambo linaendelea kuwekwa sawa. Naamini ndani ya hizi siku chache basi tutatoa taarifa rasmi ya kueleza Simba Sports Club watatumia uwanja gani kwa michezo yao iliyosalia.
Lakini mbona kwa Simba limekuwa gumu na kwa timu nyingine mmemaliza haraka na imejulikana wanakwenda kucheza wapi? Kwa Simba mbona linakuwa gumu?
Ni mambo ya kiuendeshaji tu. Sisi na klabu tumekuwa tukiwasiliana sana, na si kila tunapowasiliana taarifa tunazowasiliana tumekuwa tukishare kwa public. Yapo mawasiliano ambayo yanakuwa ni internal, tunawasiliana nao kwa ajili tu ya kufacilitate uendeshaji wa ligi. Kwa hiyo hili bado limebakia kuwa jambo la ndani, tunaendelea kufanya mawasiliano kwa sababu kila klabu inapoomba kutumia uwanja ni lazima waendeshaji waone huo uwanja unakidhi matakwa ya kanuni pamoja na sheria, lakini pia jiografia ya uwanja na kwa mujibu wa ratiba na mambo mengine. Je, utakuwa rafiki kwa waendeshaji, kwa klabu wapinzani, kwa wadhamini, wanahabari na vyombo vya habari na pamoja na mashabiki. Kwa hiyo ni mambo kadhaa yamekuwa yakijadiliwa kabla ya kufikia uamuzi wa kukubali ama kukataa ombi la klabu yote kutumia uwanja fulani. Kwa hiyo nimalize tu kwa kukuambia kwamba hili ni jambo ambalo bado liko ndani, liko kwenye hatua za mwisho na punde tutatoa taarifa rasmi ya kwamba Simba Sports Club watautumia uwanja gani kwa michezo yao ya nyumbani.
Lakini Karim, zinasema kwamba Simba wameomba uwanja wa Amani Zanzibar, ndio maana mnapata ugumu, na ndio maana umesema hapo inabidi mtazame kanuni, muangalie pia mambo yakoje. Labda huo ugumu kwa sababu ya uwanja wa Amani Zanzibar.
Hilo la Amani Zanzibar sasa unanieleza wewe, si ndio? Mimi binafsi siwezi kukuambia kwa sasa hivi majina ya viwanja ambavyo klabu zetu ziliomba kutumia. Hatujatangaza, hatujawahi kusema hivyo hata siku moja kwamba tunatoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba klabu fulani imeomba kutumia uwanja fulani na uwanja fulani, klabu fulani. Hatujawahi kufanya hivyo. Tumekuwa tukipokea maombi, tunayajadili, yanapofikia maturity tunatangaza. Kwa hiyo hata hili la Simba iwe Amani Zanzibar, iwe Jamhuri Morogoro, iwe CCM Kirumba Mwanza, bado mimi siwezi kukuambia kwamba Simba maombi yao wametaka watumie ama wameomba watumie uwanja fulani. Kwa hiyo kama wewe umesikia kwa sababu ni mwanahabari, basi unaweza ukaendelea kufanya uchunguzi wako ukajua, lakini mimi nilichokueleza ni kwa mujibu wa kanuni, nilichokueleza ni kwa mujibu wa taratibu za kiuendeshaji kwamba hatutangazi sisi maombi ya klabu zetu, tunatangaza confirmation kwamba tayari hawa wamekubaliwa kutumia uwanja fulani, basi ndipo tunatoa taarifa kwa umma.
Haya, huyo ni afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda.
Mtu kazi.
Akianzia pale pale alikoishia Ahmed Ally.
Bwana, Hii interview ilikuwa haijaisha yani.
Kiungo. Eh?
Hii interview ilikuwa haijaisha.
Ilikuwa haijaisha.
No, kwa sababu kuna issue ya kanuni hapo.
Ese.
Guys, kanuni iko wazi.
Nataka kupata nini issue ya kanuni?
Kanuni ukisoma ya kanuni ya pili tu ya ligi kuu ya Tanzania bara inasema kanuni hizi ni kwa mujibu wa ibara ya 75(3) ya katiba ya Tanzania Football Federation. Sawa. Kanuni hizi zitatumika Tanzania bara peke yake. Sawa sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Maana yake zilikuwa zinasema, zinataja hivyo zikijua kwamba kuna Tanzania visiwani. Sawa? Sasa utakapoivusha ligi kuipeleka Tanzania visiwani, kanuni hizi hazitotumika kwa sababu kanuni ya pili inazungumza hivyo wazi kabisa. Mapema inasema kama mtu ana kanuni hapo eneo la tafsiri na kuundwa, matumizi na tafsiri. Sawa? Sura ya pili, kanuni ya pili, kuundwa. Kanuni hizi zimeundwa chini ya ibara ya 75 mabano 3 ya katiba ya TFF ya mwaka 2020 na zitatumika Tanzania bara
pekee.
Sawa. Tafsiri yake ni kwamba kuna kamati ya uendeshaji wa ligi, kanuni ndio zinaendesha ligi. Ligi iki cross border kwenda Tanzania visiwani, kanuni hizi hazitotumika.
Hazitotumika.
Shazivunja wenyewe.
Utanielewa?
Ndio.
Sasa this is our country. Usiseme hapa ushazivunja, usiseme nini, nchi yetu tunaijua. Nchi hii. Tushavunja kanuni hapa mara kibao.
Kwa ni kwamba na hii itavunjwa.
Mimi sisemi litavunjwa.
Sawa.
Mimi ninacho, wewe nisikilize mimi ninachokisema.
Nimekupata vizuri.
Tumewahi kuvunja kanuni mara kadhaa. Nchi hii hii kwa kanuni hizi hizi tulizokuwa nazo. Unanielewa vizuri?
Nakupata.
Kwa hiyo mimi nimetoa tahadhari tu, kanuni hiyo ya pili, kuundwa, matumizi na tafsiri inavyosema kwamba matumizi yake ni Tanzania bara. Simba pasi na shaka wameomba Zanzibar. Swala la wao kuruhusiwa au kutokuruhusiwa ndio hili ambalo mdogo wangu Boimanda anapata kigugumizi, mdogo wangu mwingine tena, mimi mdogo wangu Ahmed, huyu Boimanda watu kutoka Songea, mimi na mdogo wangu. Unanielewa? Mdogo wangu
Sasa wadogo zako wote bwana.
Ngoni bwana, Mngoni.
Wadogo zako wote wanapata kigugumizi.
Ngoni shehe, usiwaamini.
Mbona unapinda pinda?
Wamekimbia South Africa wakawa kuja Tanzania wakawa wanakwenda kwa visa.
Unatoka wote kusini. Kusini.
Mimi Ahmed simpi shida sana, yani kwa sababu inawezekana pia Yeah.
Songea kuwezi kuwa kusini.
Ahmed anazungumza. Ahmed kwa mujibu wa utaratibu jemedari, kwa mujibu wa utaratibu anapewa kile ambacho anatakiwa kukizungumza. Si niko sahihi? Kwa hiyo na maana yeye anazungumza kile ambacho amepewa.
Kwa hiyo ni tofauti.
Kwa hiyo kwenye
Kwa nini tofauti na Boy? Hata Boy pia.
Yaani mimi shida yangu.
Of course, yeah, uko sahihi.
Boy
Hata Boy amezungumza kwa mujibu.
Amezungumza. Yaani ni hivi. Sisi tumeuweka mpira wetu kwenye siasa kubwa sana.
Nilikuwa nataka hilo mwanzo.
Guys, mimi niwaambie, hakuna dhambi yoyote na wala haiharibiki kitu chochote kusema sisi tumeomba kiwanja hiki au bodi wakasema Simba wameomba kiwanja hiki.
Chochote.
Kiwanja hiki.
Hakuna dhambi na hakuna kitakachoharibika.
Tumalizie kumsikiliza hapa Karim Boimanda kwa kile ambacho alikuwa anazungumza kuhusiana na kanuni.
Ndugu zangu.
Kanuni za ligi hazikatazi timu kwenda kutumia uwanja ulioko visiwani Zanzibar, lakini pia haziruhusu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kanuni zimekuwa kimya kwenye jambo hilo, lakini kwenye kanuni za ligi ipo kanuni ambayo inaipa mamlaka bodi ya ligi na TFF kufanya maamuzi baada ya klabu kuomba kutumia uwanja. Wao wana haki ya kikanuni ya kujadili maombi hayo, kuangalia je, maombi hayo yatakwenda sambamba na uendeshaji na usimamizi wa ligi, hayatoleta vikwazo vyovyote. Baada ya kufanya majadiliano hayo, wao wana mamlaka ya kusema ndio ama hapana. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho naweza nikakujibu kuhusiana na hilo jambo.
Sawa, lakini mtu anaweza kawa anajiuliza kama ikitokea, kwa sababu ni ligi ya Tanzania bara, unapochaguliwa uwanja wa Amani Zanzibar, ndio kuna swali hapo, inawezekana?
Sasa unataka sasa unanilazimisha nikuambie kitu ambacho kipo nje ya uwezo wangu kukueleza. Mimi nimeshakwambia kwanza swala la Simba kuomba kutumia uwanja wa New Amani Complex hujalipata bodi ya ligi, umelipata kutokana na vyanzo vyako kama mwanahabari. Mimi nimekuambia bodi ya ligi haiwezi kutangaza maombi ya klabu zetu juu ya kutumia hivyo viwanja. Hatuwezi kutangaza. Tutatangaza pale ambapo tutakuwa tumeshathibitisha kwamba klabu fulani itatumia uwanja fulani. Kwa hiyo sasa ukiniuliza juu inawezekana haiwezekani, nimeshakujibu kikanuni, nimekuambia kanuni ziko silent kwenye hilo jambo.
Kanuni iko kimya jamani kwenye
Hapana, kanuni iko silent. Asome kanuni. Kanuni inaposema hii kanuni itatumika huku tu, maana yake inakataza upande wa pili.
Kanuni iko kimya. Upande wa pili.
Simple tu, yani tafsiri, unajua kutafsiri ni kuko wazi.
Yaani unajua kuko kimya ina maana haijaenda moja kwa moja.
Jamani, Tunaposema Sports HQ itakuwa studio hii tu, kwa sababu tunajua kuna studio ya pili.
Kuelezea hili jambo.
Tusiende studio Ya pili, kuna katazo la kwenda studio ya pili.
Ya pili.
Tukisema kanuni hizi au sheria hizi zitatumika Tanzania bara peke yake, maana yake kwa kujua kwamba kuna Tanzania visiwani haziwezi kutumika.
Tanzania bara tu.
Sasa ukitaka kuipeleka ligi kule, maana yake uunde kanuni zingine, kwa sababu hizi zinatumika Tanzania bara peke yake, tayari automatically umezuia. Yes, wana mamlaka ya kuamua si tupeleke huku tupeleke huku, lakini ndio katika kuvunja kanuni.
Ndio
Lakini kuna neno moja alisema, ngoja, kuna neno moja alisema Jemedari alikuwa wakati anazungumzia na nimemsikia Karim anasema either inawezekana ama isiwezekani kwa kucheza, kwa kuomba kupata nafasi.
au
Unajua kwa nini? Ridhaa iko hivi kikanuni, kiutaratibu, ambaye anaweza kutoa mwenye mamlaka ni mwenye shindano, ni Tanzania Football Federation. Bodi ya ligi iko chini, ni entity ya Tanzania Football Federation. Kwenye mamlaka hizi mwenye uwezo wa kusema kwamba mechi hii ikacheze kiwanja cha Amani ni Tanzania Football Federation kupitia kamati yake ya utendaji.
Sawa.
Lakini wenyewe wanaendeshwa na kanuni,
Tunarudi hapo hapo. Tunarudi
Lakini hapo.
Hawakai tu. Mimi nimewaambia
Mtoto mdogo Jemedari, wewe ni mtoto mdogo.
Ngoja basi.
Mtoto mlito.
Nimewaambia, nimekutajia Wangoni. Hawa ni watani zangu.
Ndio maana unawasagia ngunguni.
Wangoni. Yes. Na wengine ni Wandengestani.
No. Wandengereko.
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 Ni hao wote pia wote wamechelewa hao. Na Wamatumbi. Wamatumbi
Jamani, watani wa Jemedari mnamsikia.
Wamatumbi wanapatikana Kilwa.
Huo mgozi huyu.
Ndio wale walikuwa wanaambiwa na Kinjeketile kwamba ukijipaka maji ya mtama umemwaga maji ukajipaka hivi risasi ikipigwa ukisema maji inageuka maji.
Hapo unazungumza Unazungumza na mwenyekiti wa Simba sasa.
Akili ndogo. Mimi sijui.
Murtaza Mangungu ndo
Mimi sijui.
Sio Kilwa?
anazungumza naye.
Sawa.
Yeye limesha.
Ni mtani wake.
Sasa nimewaambia kuhusu Wangoni. Hawa. Yaani hao unajua matatizo tunapata sisi na watu wa saizi wanakimbia na South Africa. Wao walitoka wenyewe kwa hiari kuja huku. Hao wana shida.
Kanuni inakuja.
Sasa Huyu kanuni, huyu Mngoni sio kanuni kama kasoma
Kanuni inakuja hapo inakataa. Kanuni iko silent.
Lakini Tunu, Jemedari kasema, Karim kuna vitu kasema vizuri bila shaka.
Ndio.
Japo katuachia maswali yanayotuhitajika tutafute majibu wenyewe, lakini kwa taarifa ilikuwa aseme kila kitu, tu tumeelewa nini anasema. Karim kasema kwamba
Nimekuachia swali kwa inakubali inakataa.
Karim kasema vema kwamba kwanza hawajatoa taarifa sahihi kwamba ni kiwanja gani kishatumika. Japo hoja za maombi zinazosemwa na sisi tulizohoji hapa ni kama anazifahamu. Lakini hoja imekuja kwamba kanuni ikoje. Sasa hoja yangu mimi naona kama haijatolewa taarifa sahihi. Jemedari, kwa nini tuipe nukta ya mwisho? Kwamba sasa shughuli imeishia hapa.
Sasa kabla ya nukta ya mwisho ya Jemedari, ngoja nisome Yes.
Soma, wewe una kanuni wewe? Wewe una kanuni? Soma hiyo kanuni kwanza.
Hiki ni kanuni ya 9, si ndio? Kipengele namba 4 inasema endapo timu yoyote kuhusiana na Yes, tuanzie hivyo.
Na kanuni ya 9 inahusu uwanja.
Inahusu uwanja.
Kipengele cha ngapi? Ibara ngapi?
Ya 4.
Ibara ya 4.
Inasema endapo timu yoyote haina uwanja wa nyumbani unaofaa kwa mchezo wa ligi kuu, inaweza kuchagua uwanja mwingine katika mji au mkoa jirani na mkoa wa timu husika ndani ya Tanzania bara ulio na sifa zinazokubalika na uthibitishwe au kuidhinishwa na TFF. Na baada ya uteuzi wa uwanja, timu haitaruhusiwa kubadilisha uwanja huo kinyume na sababu za kikanuni.
Subiri sasa. Kanuni ya pili, kanuni hizi zimeundwa chini ya ibara 75 mabano 3 ya katiba ya TFF ya mwaka 2020.
Hiyo 2023.
No, katiba ni ya mwaka 2000.
Okay, sawa, sawa, tuko Kanuni 23, sawa, tuko vizuri.
Kanuni hizi ni za 23. Kanuni zimeundwa kwa mujibu wa ibara ya 75 ya katiba Ya TFF.
Ya TFF.
Ya TFF.
75 mabano 3. Zitatumika Tanzania bara.
Bara.
Sasa twende kwa afisa habari.
Na hapa pia imetajwa Tanzania bara.
Ngoja.
Kabla hujaendelea. Haipo kanuni inayozungumza kuhusiana na mwenye shindano kuwa na mamlaka ya kubadilisha kiwanja yeye anapoona yeye.
No, ipo.
Ipo.
Ipo. Hapo hapo kwenye uwanja nitakutafutia.
Lakini venue
Mimi nataka tuweke kwanza
kinyume na sababu na kanuni ndio alichokisema.
Mimi nataka kwanza tuwekane sawa. Afisa habari amesema wa bodi kwamba kanuni haikatazi wala hairuhusu. Sasa nataka nimwambie labda kule Ungonini ndo hapa kukataza hakuja. Lakini tayari unapoweka
Hebu mwache ndugu yangu.
Lakini
Mwache bana mada.
Ngoja nimalize.
Pia nini nafasi?
Sema kitu.
Tayari kanuni inaposema kwamba hii itafanyika eneo hili tu, maana yake inakataza maeneo mengine.
Mengine.
Sawa. Sasa sijui kanuni alitaka ikataze iseme usipeleke Zanzibar.
Itaje Zanzibar. Itaje Zanzibar.
Hapana, tayari kwa kusema itafanyika Tanzania bara, itafanyika Tanzania bara, maana yake inakataza Tanzania visiwani, kwa sababu wanajua kuna upande wa pili wa Tanzania visiwani. Kwa hiyo kanuni zinakataza Tanzania visiwani, zinaruhusu Tanzania bara.
Visiwani,
Na sasa hivi tunaona ugumu wa haikatazi wala hairuhusu, kwa sababu tunataka kuiweka siasa kwenye jambo ambalo liko wazi kabisa. Simba inaonekana wameomba na taarifa zinathibitisha wameomba Zanzibar. Sawa?
Japo hawajasema.
Hawajasema.
Hawajasema. Sisi kazi yetu, sisi ni wanahabari na kazi yetu ni kutafuta habari, na hii tumetafuta, tunajua Simba wameomba Zanzibar, waje wakatae.
Lakini ukweli ndio huo.
Sasa kuna huu ugumu.
Sawa. Sasa ugumu ni huu kwamba
Sheria.
Yes.
Unajua Tujipe nafasi, sisi ndio viongozi wa bodi ya ligi au wa TFF.
Na ukija kwenye kanuni pia.
Tumepewa jukumu la kuamua Simba inaomba kwenda kucheza ligi Zanzibar ambako uwanja umetengenezwa kwa ajili ya mashindano na pesa imewekwa pale, na kuna kitu hapa ambacho pia kinatengeneza vitu viwili vinatengeneza ugumu. Kitu cha kwanza, kiwanja cha taifa kimefungiwa. Simba na Yanga bado wanacheza ligi, wanacheza Champions League. Si ndio? Mechi zijazo watacheza wapi? Maana yake kama wajacheza Zanzibar watatafuta nchi ya kwenda kucheza. Kiwanja si hakitumiki. Na uwanja wa Chamazi hautumiki kwa sababu unakosa sifa ya kutokuwa na viti vya kukaa watazamaji.
Ah, okay.
Yes. Sawa.
Unakosa viwango.
Unakosa sifa.
Shughuli ndola hiyo.
Sawa. Kwa hiyo kwenye Champions League unakosa sifa hiyo. Sasa maana yake kiwanja ndani ya Tanzania kiko Zanzibar ambacho kimetengenezwa, kimewekwa viti kwa ajili ya kukaa watazamaji. Kwa hiyo kiwanja kiko Zanzibar. Simba na Yanga watakwenda kucheza wapi? Automatically watakwenda kucheza Zanzibar. Sawa. Leo ukiwakataza Simba hapa kwenda kucheza Zanzibar kwenye ligi, hata kama kanuni zinazuia, maana yake watu wanajipa nafasi. Sasa kwenye ligi, kwenye Champions League itakuwaje? Sio shindano lao. Lakini lazima watafanya consideration. Lakini consideration nyingine, ujue Zanzibar sasa hivi mambo mengi yako Zanzibar.
Kwa maana
Maana yake kwenye siasa za nchi Zanzibar iko top.
Hebu ngoja. No.
Sasa wakati unafanya lazima ujue Zanzibar ndo anakotoka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwenye issue ya
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Zanzibar ndo Kizimkazi iliko.
Kizimkazi, watoto wa mama Kizimkazi.
Kwa hiyo kwenye haya maamuzi, kusema ukweli, watu wanayaweka haya mengine yote kwenye vichwa vyao. Sasa tutaonekanaje?
But they have mamlaka pia kama Tanzania Football Federation wako na hiyo mamlaka, wanaweza
kuhamisha.
Ndio maana Maestro, iko hivi.
Yes, kwa sababu wana mamlaka.
Sisi tumeweka viongozi pale kwenye mamlaka. Lakini kwa kuogopa kwamba viongozi ni binadamu wanaweza wakamisuse powers walizokuwa nazo, tukatengeneza miongozo ya kuwaendesha
Katiba iko pale.
Ambayo inatakiwa ifuatwe.
kwenye kufanya maamuzi yao. Katika miongozo hiyo kuna katiba, lakini kwenye miongozo hiyo Kuna kanuni.
Kuna kanuni.
Sawa, kanuni zinawakataza viongozi kuchukua ligi kuipeleka Tanzania bara, I mean Tanzania visiwani.
Visiwani.
Kanuni zinakataza. Sio kwamba tumewapa power, lakini tumewapa restrictions pia kwamba guys, hizi kanuni tunazozitengeneza, kanuni hizi wametengeneza Simba, wametengeneza Yanga, wametengeneza JKT, klabu zote zimetengenezwa na wadau. Tukakubaliana ligi hii na kanuni zetu hizi zita apply Tanzania bara. Tuki cross over na ligi kuipeleka kule, maana yake tutengeneze kanuni zingine.
Sawa, Zuberi, kuna kitu
Nilikuwa kusema kiungo mkongwe kasema wanasheria wanasema territorial jurisdiction. Nafikiri ndio hicho anachokisema Jemedari. Maestro unasema kwamba kuna kitu kinaweza kufanyika kwa maana kwa mamlaka.
Yani kimamlaka. Ya kimamlaka ni iko hivi, kimamlaka when ligi si Tanzania Football Federation, kwa sababu bodi league ni entity ya Tanzania Football Federation, so kimamlaka Ni chombo, Kimamlaka inawezekana hawa watu wa Tanzania Football Federation, Excom yake ikazungumza na Excom ya ZFF, sio?
ni chombo tu. Ni chombo.
Wakakaa chini na kulizungumza hili with immediate effect. Wakafanya na ikawezekana. Ndio maana nikasema kwenye hiyo terror issue.
Maestro, mimi nakuelewa wewe. Yaani TFF wanaweza wakasema hicho unachokitaka. Lakini na wenyewe hawasemi tu. They go back kwenye kanuni. Ili tutakaposema isionekane tunasema kitu ambacho tupo nje ya miongozo.
Kabisa.
Yaani wanao huo uwezo. Ingekuwa hivyo basi mimi ningekuwa rais wa TFF siku nikikaa zangu asema bwana, mimi nikiwa Lindi kule sijawahi kuona mechi ya Simba na Yanga.
Nikapigwa mchinga.
Ningeibeba pale mechi ya Simba na Yanga nikaitia Ilulu.
Na katika hili kiungo katika hili ambalo umelizungumza kuhusiana na mamlaka ambayo TFF wako nayo, tutarudi sasa kwenye mechi ya Simba Queens na JKT Queens.
Kimeruka tena.
No, kile ambacho kilitokea.
Unaona?
Si ni mamlaka ndio
No, na kilichokuwa kinashindaniwa pale unajua nini?
Yes.
Ni kanuni tu. Watu wana kanuni, tumefanya hivi.
Kanuni inasema hivi, lakini TFF ikaenda Chamazi kulingana na sababu mbalimbali ambazo zipo.
Kikao sikimekaa. Mbona mpaka leo hatujapewa majibu? Unafikiri kikao kijakaa?
Alafu nasikia majibu kama ametoka hivi.
Hayajatoka. Yaani wamefanya kikao lakini majibu hayajatoka. Kila mtu kakaa na
majibu ambayo
ndio nasema yani majibu inaposemekana ni kwamba yametoka, ila ndo hayajawekwa hadharani.
Si ukishakuwa na kikao si mnafikia mwafaka?
Si ndio?
Sasa majibu sio kwamba hayajatoka. Yako mfukoni.
Yaani wanayo watu wameyaficha mfukoni.
Wiki mbili
Haya majibu ngoja. Haya majibu tu unayosema.
Katikati umeangalia.
Yeah, uliosema utakuwa umepewa wewe pembeni. Sasa kwenye vikao vyetu wewe anatoka haya pembeni kweli kweli utakuwa umepewa, utuambie.
Kama hivi ambavyo tulikuja na hili la Simba kwamba ameomba Zanzibar, na mimi ndo nimewaletea hili majibu yapo, ila hatujaambiwa.
Yametoka.
Capital E.
Naongea na wewe kijana, ndiyo wewe hapo mwenye